Bana, kama kawa kama dawa, mimi naitwa Gabby Mtanzania. Leo bana nimekutana na Madam CEO wa kitambaa cheupe Jessica Kikumbi. Hongera sana.
Asante.
Wakutazama kama mtoto wa 2000 hivi, yani upoi, uboi, nini silaha yako kubwa sana Jesca?
Sijui, labda sijui. Mapambano, kujipenda. Labda.
Umebaluza sana. Natamani kufahamu kwanza gharama ya mavazi, nywele, kiatu ni shilingi ngapi ambazo unasema leo natokea kwa waandishi wa habari namna hii.
Au bwana, hii nguo si 300,000. Yaani vitu bei rahisi tu yani hapa sijazidi hata milioni. Labda kama 1.5 milioni kila kitu. Haijazidi.
Jesca ni mwanamke wa namna gani kawaida kwenye jamii?
Mimi ni mwanamke ambaye siogopi, sio muoga kabisa. Ni mwanamke ambaye nathubutu. Yaani nikiona chance sehemu lazima nithubutu. Mwanamke ambaye sitetereki kwa hata nikipata tatizo kiasi gani. Wewe unanifahamu. Matatizo mengi yamenipata lakini hujawahi kunikuta natetereka. By the way, nikikutana na tatizo lolote, mimi lazima nipambane. Lakini pia mimi ni mama. Yes.
Nani anayekupa moyo pale unapokuwa umepata tatizo na ukakaa sawa sawa, ukasema mimi ni mwanamke strong, nafanya kazi, napambana na nitarudi imara?
Mimi nikiangalia tu wale watoto wangu, unajua na watoto watatu wafu wote wasichana. Kwa nikiangalia wale watoto nasema Mungu wangu, yani lazima nipambane kwa sababu sina jinsi. Yaani lazima nipambane watoto wangu.
Kuna kipindi nilisikia kwamba Jesca ashaikuwa mhudumu kwenye ndege, lakini ukaachana na hiyo kazi, na watu wengi ndoto zao ni kufanya kazi za namna ile kwenye ndege na nini, ukisikia ah, no, ni noma. Wewe kwa nini uliamua kuacha na kwa nini baada ya kuacha ni kitu gani ambacho ulikifanya cha kwanza kabla ya kufungua hizi baa zako?
Mimi kama nilivyokuambia, mimi ni mwanamke ambaye napenda kuthubutu. Mimi jasiri, yani sana, sio kidogo. Kwanza nilikuwa na ule mshahara nilikuwa nalipwa sio mdogo. Nilikuwa nalipwa taji.
Taja watu wajue bana.
Nilikuwa nalipwa si 1,900,000, sio hela ndogo. Kwa mwanamke unaweza ukaishi tu vizuri na watoto wako. 1,900,000 I think. Kwenye makato hapo unapata sio 1.5. Unaweza ukaishi, kwa mtu mwingine anaweza kuishi. Na sio kama nisingeweza kuishi. Ila mimi nilikuwa na ndoto, nilikuwa na njaa ya utajiri. Mpaka leo bado sijafika napopataka. Kutokana na historia ya huko nyuma nilikopitia manyanyaso na ex-husband wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo nikasema mimi kwanza nikasema kwenye hii dunia bila pesa siwezi kwenda popote. Utadhalilika, hutaheshimika. Yani pesa ni kila kitu. Kwa hiyo nikasema mshahara wa 1,000,000 sio na laki ngapi hautaweza kunifikisha napopataka. Kutokana na hasira ile, hasira ya maisha ambayo nilikuwa nayo moyoni mwangu. So nikaamua kuacha, nikaamua kufungua biashara huku nafanya kazi. Lakini ile kampuni ikaja ikafa. Kwa hiyo mwisho wa siku ikabidi tu nijikite kwenye biashara hivyo hivyo.
Na stories zikaenda mbele, inasemekana kwamba wewe ni mhudumu ambaye ulikuwa unapendwa sana kwenye ndege. Mara nyingi wale abiria wanakupa keep change na vitu kama hivyo kwa huduma nzuri ambayo unawafanyia. Lakini ikawa tofauti na labda ndoto zako na mshahara wako ulikuwa una, yani mshahara wako japo unasema ni mdogo kwa wewe 1,900,000, lakini yale marupurupu uliokuwa unayapata ulikuwa unapata hela nyingi sana.
Nilikuwa napendwa kupitiliza. Sifa moja, kwa nini nilikuwa napendwa? Mimi nilikuwa mchapakazi. Nikiingia kwenye ndege nitakuhudumia wewe, sijali wewe ni waziri au wewe ni maskini wa mwisho. So first sisi nilikuwa nabeba watu wote kipindi kile, watu maskini, matajiri. Kwa hiyo nitakuhudumia yani kama ndugu yangu. Nilikuwa nahudumia vizuri. Lakini mwisho wa siku sasa inabidi na mimi nitafute maisha. Hizo hela zilikuwa zinitoshi.
Hivi ni comment gani ukikutana nayo kwenye mitandao ya kijamii huwa inakukata kabisa, inakutoa kabisa kwenye njia?
Hakuna hata moja. Kwanza mimi huwaga nacheka. Ukishakutana mimi kwenye mitandao ya jamii mtu kusika nipost sijui nini, mimi huwa nacheka. Kwanza nataka nikakutania la kukutania. Yaani mimi nina stress nyingi za maisha. Comment za Instagram zinikaraisha. Hapa natakiwa nafanya kazi sijui 200 niwalipe mshahara. Sijui natakiwa nilipe ma DJ, sijui natakiwa nifikirie kila siku idea mpya. Hizo stress nadhani zinanitosha. Bado eti wewe uje kunikera na nani? Na comment chako tu umekaa chumbani kwako. No.
Nilikuwepo kwenye tunzo za Kitchen Pet Gala, nikaona ninatajwa jina la Jessica Kikumbi, mfanyabiashara, mtu wa burudani. Tunafahamu watu wengi wapo kwenye burudani, lakini Jesca akatajwa. Ukizingatia unafanya kazi na ni mwanamke, ile kwako imekupa nguvu kiasi gani? Na wakati unatajwa ulijisikiaje?
Nilisikia vizuri. Unajua hamna kitu, kwa sababu tunapambana wenyewe, hamna kitu kizuri kama mtu kuku appreciate, dunia kutambua kama unafanya kitu fulani. Kwa hiyo ile ilinipa moyo. Yaani ilinionyesha kwamba kumbe watu wanaona ninachokifanya. Unajua mimi ni mwanamke, alafu wanawake kwenye sekta ya burudani mara nyingi ni wanaume wanafanya hizi biashara. Lakini mimi ni mwanamke na napambana na hao wanaume huko na siogopi hata.
Unapambana nao wanaume?
Sasa ni wapinzani wangu wote wanaume, yani na hii biashara inahitaji, ina mikiki mingi. Lakini siogopi, always alikuta tu na smile basi. Sina ninachokiogopa.
Kwenye jamii umetajwa hususan Mbagala. Kuna moja ya interview nishai kuiona, lakini moja kati ya clip ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ikikuonyesha kwamba ulikwenda kwenye shule moja na ukapeleka zawadi kwa maana ya kompyuta na misaada kadhaa kadhaa. Ile project yako bado inaendelea au ni Mbagala peke yake au kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukafanya vile ambavyo ulifanya?
Nilikuitwa mgeni rasmi kwenye ile shule ya sekondari ya Nzasa. Of course lazima mimi lazima nitoe kwenye jamii. Zingine sitangazi, lakini mimi ni muumini sana wa kutoa sadaka sana. Sema uoga sijawahi kupost, labda kama hizo ambazo event za kijamii ndio unaniona. Lakini mimi naamini ili kufanikiwa lazima utoe sadaka kwa watu ambao wana uhitaji. Kwa hiyo unaongelea watoto, mimi napenda elimu. Kwa hiyo mostly napendaga kutoa misaada kwenye swala la elimu, lakini pia watoto yatima na wanawake ambao hawajiwezi, na ni wengi sana nawasaidia, lakini siwezi kutangaza. Wanawake wengi sana mitaani huko, kuwapa mitaji, sijui ni ushauri nawapa.
Kuna siku uliandaa event Kitambaa Cheupe ya wanawake tu. Ulikuwa unalenga nini sana kwenye event hiyo?
Nilikuwa nalenga kitu kimoja, kwamba wanawake wanapambana sana. Wanapambana kwenye jamii yenu, lazima utakuta mwanamke ambaye anapambana, either single mother, wengine wameolewa na bado wanapambana sana. Despite sisi Mungu ametuumba, unajua sio kupambana. Sisi tumeumbwa tu kutakuwa tutulie, tupike, tuzae basi. Lakini dunia sasa hivi wanawake wanapambana sana. Kwa hiyo nikasema niwaandalie kitu kidogo waje wapumzishe akili kidogo, yani wapumzike. Kwa sababu wao ni mama zetu, wanapambana, kwa hiyo wana deserve kupumzika. That was the whole point.
Na kwenye mitandao kukachafuka bana, ukaonekana kwenye meza moja na Fred Vunja Bei.
Mimi wangu, yeah.
Nini kiliwakutanisha siku zile? Ndio hizi mbanga za udhamini au ni kitu gani kingine?
Naongea biashara, so lazima tukutane. Tunakutana sana tu sababu ya biashara.
Vunja Bei ni mtu wa namna gani mkipiga naye story hivi?
Ni very good person. Very, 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 very.
Hebu mzungumzie kwa uchache vile ambavyo wewe unamfahamu.
Mimi naruhusiwa
Sababu zile picha zilikuwa kama watu tumechanganya doti hivi kidogo.
Hivi naruhusiwa
Zilituvuruga.
Nimesema ni mtu mzuri sana, very intelligent, ni kama mentor wangu, ni mtu ambaye nikimwangalia natamani kuwa kama yeye.
Wale kama mimi ambao tulikuwa tunasema labda itakuwa Jesca anapumzika pale.
Hamna bwana, siwezi. Kwa nini?
Picha tu. Unajua picha si mtu anaiangalia na anatafsiri vile anavyotaka yeye, lakini ukweli anao Jesca au Vunja Bei. Ndio maana nikasema tu leo tumekutana na Jesca, Madam CEO wa Kitambaa Cheupe, atuambie ilikuwaje.
Fred rafiki yangu, he's my friend and he's my business partner. Yes, that's it. Ni rafiki, sio bosi wangu, ni rafiki yangu na ni mfanyabiashara ambaye amenidhamini kwenye hizi event. Kanidhamini hii 2 times. So tunaendelea kushirikiana. Sababu yeye anafanya betting, anafanya biashara nyingi, anafanya biashara ya bar. Biashara zetu zinakutana, kila mtu anafaidika hapo.
Na ilikuwaje wakati tunampelekea mchongo bwana kwamba kuna hii singeli wa ambayo inafanyika Mbagala, ulivyopeleka mchongo kwamba Fred Vunja Bei Bet waweze kuweka mzigo?
Hajabisha hata sekunde. Hajabisha. Hajabisha kabisa. Yaani aliona kabisa huu mchongo umekaa umenyooka.
Mtu wa Mbagala ambaye anakuona sasa hivi kupitia Global TV anasema natamani kuja kuongea na Jesca siku ya tukio, siku ya singeli mashindano pale, natamani kupiga naye picha. Anaweza kupata nafasi hiyo siku hiyo?
Hata kabisa. Tena nitakuwa pale kuanzia saa 6 mchana niko pale. Nitakuwa na kina Vunja Bei, nitakuwa na kina Too Much Money, tutakuwa pale NMB, Airtel, tutakuwa pale kuanzia saa 6 mchana. Unataka kupiga picha na mimi, come mapema kabisa.
Ni vitu gani vitatu hatuvijui kuhusiana na Jesca Kitambaa Cheupe? Natamani tujue mengi, haya mafanikio kweli Jesca peke yake?
Niko peke yangu, hiyo nakuhakikishia. Niko peke yangu kabisa. Yaani 100% niko peke yangu. Sina sponsor, sijui nyuma, sijui nani. Mimi niko peke yangu. Kitu kingine nataka ambacho watu hawakijui, mimi na vitu vingi sana kichwani. Mtu anaweza akasema mimi naishi maisha ya raha sana, lakini sometimes yani natamani hata kulia. Na sometimes naliaga mwenyewe tu chooni. Kazi nyingi. Unajua kumanage kampuni 4 sio kitu kidogo. So sometimes it's not always gold as you see outside. Sometimes tunapitia battles za kutosha tu. Mtu unaona Mungu wangu, mbona kama siwezi. Lakini sasa kwa nje wasichana wanatuona kwamba tuko sawa, kila kitu kiko sawa. Na huu ni ushauri kwa wanawake by the way. Sio kwamba sisi ndio tunaweza kila kitu. Na sisi tunapitia magumu mengi, hatuwezi kuyaongea, mengine hatuwezi kuyaona. Yes, lakini tunapambana. Kwa Kwa hiyo kama labda tunachoonyesha Instagram ni kile tu ambacho tunataka mkione, lakini nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana tunapitia.
Utajiri wa Jesca unaweza kufika kiasi gani?
Mimi sio tajiri. Mimi sio tajiri.
Hela ndogo kabisa inayosoma kwenye akaunti ya Jesca ni shilingi ngapi?
Hamna bana. Si kusema sina hela kwanza. Hapa nilipo naomba basi 50,000.
Nitakupa 2000, 48,000 nitatafuta kidogo kidogo.
Ah, sawa, nitachukua naenda kununua maji.
Sawa. Jesca, na umeniambia kuhusiana na mavazi, gauni ulovaa umeniambia, au kumbuke tena ulionunua ni 300,000. Nguo ya chini kabisa ambayo unaweza kuvaa Jesca Kitambaa ni shilingi ngapi?
Mimi naweza kuvaa nguo yoyote hata 10,000. Napenda mitumba by the way. I don't really care about that. Mimi sijali ya mambo kabisa. Mimi niambie mambo nyumba, hapo ndo nitachanganyikiwa. Nguo, anything, hata mitumba navaa.
Na una mijengo mingapi?
Mingi.
10.
Siwezi kusema.
9.
Siwezi kusema. Napenda kujenga sana.
Na malengo yako makubwa kabisa sasa, una baa tatu kubwa zina jina mjini hapa, watu wanazungumza Tanzania nzima nadhani. Matarajio yako makubwa ni kufikisha ziwe ngapi?
Basi I'm not so sure, lakini tuna hizi apartments saizi tunazijenga, ambazo tumeshazijenga zinafanya kazi, Mela Comfort Villas. So tuna mpango wa kujenga hizo zingine Arusha, Zanzibar, Arusha, Zanzibar? Yes, Arusha na Zanzibar, yes. Hizo sehemu mbili. Kwa kuna hizo projects ambazo ndizo ziko kwenye mstari. Lakini pia kuendeleza burudani zaidi kwenye hizi kitambaa cheupe ambazo tunazo, kuweka kila siku ubunifu mpya, kuboresha huduma kwa wateja wetu hivyo.
Neno moja kuelekea Singeli wa
wateja wote wa Tanzania wote na wahimiza sana, tafadhali msikose tarehe 29 Kitambaa Cheupe Mbagala. Tuje kuona nani mkali kitambaa kati ya watoto wa Morogoro na watoto wa Dar es Salaam, na wanatambiana vibaya mno mtaani. Mtaani huko saizi kuna waka moto. Kila mtu anasema yeye ata perform zaidi. So karibuni sana, kiingilio shilingi 10,000, lakini Vunja Bei kama mnavyomjua Too Much Money amesema yeye ukisajili kwenye Vunja Bei Bets unaingia bure. Sioni kama ni bonge la deal hiyo.
Ebana, noma sana ni Jesca Kitambaa, Madam CEO amezungumza mengi sana. Mimi naitwa Gabby Mtanzania, nyuma kamera Rafael. Asante.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.